Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto ameamua kumjibu Mwijaku baada ya kuonekana Mwijaku kaungwa mkono na mamake Hamisa Mobetto.
Na mamake. Mama Mwijaku kaleta wazo, mama kalipitisha. Hasa wamepitisha wawili, kaka.
Mtoto je, anasemaje?
Je, mtoto mhusika ambaye ujumbe na kwake amekubali?
Amekubali,
Amekubali, eh? Kwa hiyo ikabidi awajibu.
akabidi awajibu,
Awajibu yeye pamoja na mama.
akajibu yeye pamoja na mama.
Mwijaku na mama wakajibiwa na Hamisa Mobetto. Eh? Kwa
By the way ni kwamba Mwijaku yeye ameleta wazo la kwamba mahali ya Hamisa Mobetto mwaka 2021 ambapo wamepanga Hamisa Mobetto aolewe ni ng'ombe 100 na kiasi cha shilingi milioni 500 tu.
aolewe.
Anasema kwamba yani mtu akileta hiyo mahali basi namuoza dada yangu, mama yangu, mama Mobetto, naomba niunge mkono, mwaka 2021 ni wa kwetu.
Okay? Ni wakwetu wanakula burudani.
Unaona, ndo kitu ambacho Mwijaku kaweza kukiandika, na mama Mobetto akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba mama Mobetto amekuja na kumwambia kwamba mimi Mwijaku ni nani nikupinge mwanangu, na kuunga mkono 100%.
Mwijaku. Yeah. Kwa mtoto aozeshwe kwa milioni 100.
Mtoto aozeshwe kwa hiyo mahali. Unaona?
Na watu tukasema kwamba nani kwenye hali ya sasa hivi naambiwa kwenye usawa wa mheshimiwa nani wa kutoa milioni 500?
Hata laki ni kubwa.
Asivi hela ngumu.
Hela ni ngumu.
Eh? Kwa hiyo inabidi kwanza wewe mwenyewe unataka kufanya hicho kitu ujiulize, je, inawezekana kweli? Hii hali mwenyewe hapa hela sina, Mwijaku kuna pesa hata milioni, hata kwenye akaunti yako na milioni hata mia, hata milioni 10. Unaangalia je, kwenye akaunti yako mimi na hiyo pesa? Na mimi je, ningekuwa ndo mimi namtaka Hamisa, nikaambiwa hiyo pesa ningetoa?
Nikitoa.
Wewe unajiangalia wewe, ila mimi kwa ila mimi na mimi kama mwanamke yule, hata nikiwa na pesa hata kusema kiasi cha milioni 700 naweza nikatoa. Wewe mwenyewe jiongelee wewe.
Kama wewe hauna
Kama wewe huwezi na hauni hiyo pesa, basi na wenzako ni wako hivyo hivyo.
na wenzako jua hivyo hivyo.
Kwa hiyo usiwaongelee wenzio kwamba watoe pesa kiasi hicho wakati hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu pote. Kwa hiyo inabidi tukubali.
Hali ni ngumu pote. Acha kumwekea mazingira magumu dadako kuolewa.
Ya, unamtengenezea, unawekea uzio. Yaani watu wanaishia kule sema da.
Unaweza ukakuta mimi nilikuwa nataka kwenda kumuoa Hamisa Mobetto na 500,000 zangu ziko cash.
500,000 ndugu yangu nataka kununua madela au 500,000 Hamisa? Ndugu yangu Hamisa. Hamisa anza kuongelea M, yani toka pale kwenye elo pale uende kwenye M. Kwa mi milioni ngapi? Sio laki ngapi? Mi si 900,000. 800,000? Hapana. Tuanzie kwenye M basi kidogo, heshima kidogo. Tumpe basi na hata milioni 3, milioni 2. Inawezekana, lakini hiyo milioni 500, ng'ombe 100 kama za Zari kwa Tiffah.
Haiwezekani.
Haiwezekani bana.
Sasa Hamisa Mobetto hapa akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba mbona nitazeekea nyumbani kwa staili hiyo mama. Kwamba amemjibu Mwijaku, mamake Hamisa, yani wote wamejibiwa na Hamisa Mobetto kwamba jamani, sasa mkipanga hivyo nitazeekea nyumbani.
Na mamake Hamisa hiyo pesa yote mimi itakuwa anajua wapo wenye pesa lakini anaona pesa huyu hapa hawezi akatoa hii pesa hii.
Anajua sana date na watu.
Yaani huyu jinsi alivyo huyu, hela imeenda sana, anapata milioni 2. Sasa alafu mnakuja mnampangia pesa nyingi hivyo. Kwa lazima awe na wasiwasi mtoto mwenyewe kwamba
Maana Hamisa si ndio anawajua wapenzi wake.
yeah, anafahamu kabisa kwamba unajua asipizani kama Hamisa anaweza kaja akaolewa na mtu ambaye amfahamu. Yaani kwamba mimi hivi nilivyo sasa hivi niende moja kwa moja kwa mama Mobetto nikatoe posa nije ni afu aje situkae Hamisa akubali na yeye moja kwa moja kuolewa na mimi kabla hajakaa na mimi hata akanifahamu tukafanya, sidhani, labda inawezekana, lakini ni vigumu sana kwa Hamisa kuolewa na mtu ambaye amfahamu, ndo kwa mara ya kwanza namuona.
Zamani ndio ilikuwa hivyo.
Zamani kwa hivyo, yani zamani mpaka si vijijini kule bado hizo tamaduni kwamba unaenda umeshaelekezwa kwamba pale kuna mtoto wa kike yupo nyumbani, unapewa wewe ni kazi yako ni kupeka pale posa, jamani mimi nataka hivi na hivi. Utauliza maswali, unamfahamu, mshawahi kuongea naye? Utaambiwa sijawahi kuongea naye, hata sijawahi kuonana naye.
Sijaongea naye. Anaitwa.
Anaitwa au unaambiwa nenda kwenye kile chumba mkakae.
Sasa akiitwa alafu mwanamke akitoka mla kuonekana kiburi kiburi, mzazi anaingilia kati.
Yeah, kati anaingilia. Kwa hiyo unafika pale, ukishafika pale wakaambiwa kwamba wewe bana unamfahamu huyu, sema hapana simfahamu. Basi msikilize, wanakupisha kidogo. Wanasema bana mimi nimekuja nimetaposa hapa.
Unaanza kupiga mistari pale pale.
Nimeleta posa nataka nikoe, ni unafanya kazi gani? Ataanza kuuliza maswali pale nini. Akielewa kipindi Hatasema haya wazazi nimeelewa, po maelewano. Zamani we mtu ndo mara ya kwanza mnakutana afu hujui jamaa ana tabia gani.
Ile ilikuwa ni nzuri hiyo.
Ilikuwa ni nzuri, lakini sasa ndo mwisho wa siku ukawa na shindano tena. Hujui tabia ya mtu, mimi unijui. Yule mdada yule ndo umeelekezwa tu na wazee kwamba pale kwenye mji wa fulani kuna binti kaoe. Alafu unafika kule wewe tabia zake ovyo.
Kwa mdada anakujoka kitandani.
Ni paka hatari. Komba mboga zote asubuhi unakuta hamna, alafu unaona tu asubuhi mafuta tu yanang'aa kwenye mashavu. Sasa vipi? Nimekula ule wali. Yaani tabia za ovyo ovyo hujui. Umeoa tu wewe, umempenda mtoto wa kike siko vizuri, kumbe ana tabia zake zingine ambazo hazipendezi jamii. Unaona? Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo siku hizi
Kwa Hamisa atakuwa na watu ambao wanawaelewa, ndio maana anasema nitazeekea nyumbani.
Kama ndo mtasema kwa pesa hizo, mtaniacha, mtabaki hapa nyumbani, itakuwa tu nyumbani.
Labda anamuomba hata mpenzi wake hata hela, unakuta na shida, lakini anakomea kumpa hata laki.
Anamwambia ana pesa ndogo tu, chukua laki ngapi? Chukua 100,000. Alafu anamwaminia huyu jamaa ana pesa, alafu anapewa laki.
Sasa leo hajatoa milioni 500.
Sasa alafu milioni 500 kizembe.
Sema nitazeekea nyumbani.
Lazima wewe wa nyumbani, tutakuwa nyumbani tu unafanya biashara. Lakini sio kesi hata asipoolewa, si unajua.
Ana watoto ana nini?
Lakini tuambiwa kuolewa, kuoa na kuoa ni kama Kuoa na kuolewa ni sheria.
Kuolewa na kuolewa na kuoa.
Inabidi utimize maandiko kwa sababu ile unajua kwamba kuna sherehe tatu. Ya kuzaliwa, ndoa, alafu na kufa.
Kufa.
Kwa hiyo lazima zote zile tufanyeje? Uzipitie, kwa sababu usipopitia hata moja umekiuka nani za Mungu. Inabidi uoe ndugu yangu. Uoe.
Nani?
Wewe uoe.
Mimi?
Kwa
Kwani sina mke au unataka wa pili?
Wanatugeza ushaambia una mke wewe, mimi ndo na mke.
Sasa hapa naona baada ya Hamisa Mobetto kusema kwamba mbona nitazeekea nyumbani, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Yasa kwamba Hamisa Mobetto sema nitazalia nyumbani tu, sio kuzeekea home. Anasema kwamba karibia utaitwa bibi.
Hivi karibuni. Ukishangaa unaanza kuitwa bibi. Lakini bado sana.
Kwa sema nitazalia nyumbani.
Sema nitazalia nyumbani.
Sio kuzeekea nyumbani kwa sababu ameshazeeka tayari.
Miaka 26 bado sasa hivi. Miaka 26 bado miaka 14 afikishe miaka 40 alingane na afikie umri ambao alionao Zari kwa sasa. Kwa bado sana, bado tena, yani bado maisha bado yanaendelea sana. Ila kikubwa tu sasa hivi watu wameshaamua kufocus kwenye mambo ya pesa.
Ndio.
Kwa ndo maana naye pia anatumia muda mwingi sana kujitengenezea misingi yake mwenyewe apate pesa, mustakabali aweke sawa wa pesa.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa ndo maana Hamisa sasa hivi yuko, utamwona yuko Lagos, utamwona yuko wapi. Anafikiria michongo yake kae sawa, aweke mambo yake hata kama Hata kama mwanamume hayupo anaweza akajimudu yeye mwenyewe, akajigharamikia yeye mwenyewe, akajipa, akaenda akajitoa yeye mwenyewe out, akafanyia kila kitu.
As a single mama. Tunaona mama yake sasa hivi yuko kwenye nyumba amekaa burudani.
Kabisa. Maisha yanaendelea.
Anasimamia tu, anasimamia tu nani watoto wao, anasimamia wale vijana wanaofanya kazi Kwa mtoto kwenye duka la mtoto wake.
Wajukuu nini? Kwa mtoto wake. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Hapa vipi jamani, mbona
Mbona moja yakaa sawa hapa nini? Kwa ndo hivyo. Kwa maana sisi ukiona mambo hayaendi unaenda unaamua kwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukisubiri kwamba eti uolewe. Siku hizi watu waoaji ndio changamoto. Waoaji hawapo.
Kweli.
Watu tunawaza pesa, unafanya tamlisha nini huyu?
Watu wanawaza hela.
Kwa sababu ukishafika kwangu na mimi mwenyewe sijaweka msingi mzuri, itabidi nimvishe ale kila kitu, akiugua mimi ni juu yangu. Kwa sasa kama sina mchongo wowote nafanyeje? Kwa sasa ndio inabidi kwaje, acha nisubiri kwanza, nikipata hela nyingi taoa.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.